Sehemu ya 22. Na nikukaribishe tena mpendwa wangu katika simulizi yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Giza la Moyo Wangu sehemu ya 22. Mtunzi wa simulizi hii ni Sebastian Gasa na kusimuliwa kwako nami Modo T ama ModelTiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Giza la Moyo Wangu sehemu ya 22. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 22, tujikumbushie sehemu ya 21 tulipoishia. Sehemu ya 21 tumeona Malaika akiwa yupo katika harakati za kutafuta kikundi ambacho kitaweza kutoa uhai wa Madeline. Na hivyo alifanikiwa kukutana na rafiki yake wa muda mrefu na kumweleza hizo habari. Je, nini kitaendelea? Huyo rafiki yake atamsaidia Malaika? Kujua yote haya, endelea na mimi Modo T ama ModelTiffa kujua nini kitaendelea. Giza la Moyo Wangu sehemu ya 22. Malaika alimwambia juu ya mpango wake wa kutaka kutoa uhai wa Madeline. Hakujua kama Dula anampenda sana yeye na anamhitaji. Kwa kumweleza habari zile, aliumiza moyo wa Dula bila yeye kujua. Dula alikuwa akimsikiliza kwa makini sana. Kwa kuwa alikuwa kashazoea kufanya kazi kama ile, alimwahidi kumsaidia. Lakini kichwani mwake alikuwa kashapanga mpango mwingine. Baada ya kumuondoa Madeline duniani, basi ni lazima na Joseph aondoke duniani ili yeye aweze kubaki na Malaika. Pole sana Malaika. Kuhusu hilo haina shida. Kuna rafiki yangu mmoja huwa namsikia mara kwa mara akiongelea kikundi cha wavuta bangi. Hawa nasikia wanajihusisha na kazi kama hizo. Kwa hiyo nitakusaidia, usiwe na wasiwasi kabisa. Dula alijifanya kama vile hawajui, kumbe na yeye ni mmoja wa kundi hilo, na utajiri wake umetokana na kazi hizo za mauaji ya watu wasiokuwa na hatia pamoja na biashara haramu kama kuuza bangi na madawa ya kulevya ndani na nje ya nchi. Hakutaka Malaika ajue kama yeye amejiunga kwenye kikundi cha majambazi. Asante sana rafiki yangu. Sasa naomba uniulizie gharama zake kabisa, ili nikija nije kukamilisha na malipo. Malaika alifurahi sana baada ya kusikia maneno ya Dula, maana alijua kazi yake imekamilika na muda wowote Joseph atakuwa wa kwake. Kuhusu malipo na mahitaji yoyote yatakayohitajika, naomba uniachie mimi. Kila kitu nitalipia mimi. Unachotakiwa wewe kufanya, andaa picha yake. Nikikupigia simu, basi nitakuelekeza ni wapi utaenda kukutana na huyo mtu. Sawa Malaika? Dula alimjibu. Sawa, haina shida. Mungu akubariki sana. Malaika alimshukuru Dula. Basi baada ya kumaliza kuelewana, kila mtu aliendelea kuongea mambo mengine, wakikumbushana maisha yao ya zamani nchini Kenya. Mida ya saa 1 kabla giza halijaanza, Malaika alimwomba Dula amruhusu kuondoka ili awahi kwao kabla baba yake Mzee Minja hajarudi. Dula hakuwa na pingamizi, alimruhusu na kumshukuru kwa kuitikia wito wake. Kisha alimsindikiza hadi kwao. Waliagana na kisha Dula aliondoka kuelekea Masaki. Malaika kuhusu picha za Madeline hakuwa na pressure. Hakuwa na pressure ya kuipata, maana tayari alikuwa nayo. Siku ya uchaguzi wakiwa wao ndio wagombea kwa upande wa wasichana, walipigwa picha za kutosha. Kwa hiyo siku hiyo usiku alifanya kazi ya kuchagua ni picha ipi ya Madeline aliyoonekana vizuri. Alifanikiwa kuipata picha ambayo Madeline alikuwa yupo mwenyewe. Alijisemea mwenyewe Malaika, "We mbwa, siku zako za kuwa na Joseph zimekwisha. Sasa ni zamu yangu." Ha. Malaika alitabasamu huku akiangalia ile picha ya Madeline. Kitu kilichokuwa kimebaki ni kuisafisha tu, na zoezi hilo alilipanga kulifanya siku inayofuata. Dula alimweleza Mankila kila kitu kuhusu kazi yake aliyoipata kutoka kwa Malaika. Alimwomba yeye amsaidie, kwani yeye asingeweza kuifanya kutokana na kuwa na mpango naye wa kuja kuishi naye kama mke wake wa ndoa. Alimwelezea dhamira yake ya kumwondoa duniani Joseph ili aweze kumpata Malaika kirahisi zaidi. Mankila hakuwa na pingamizi, kwani ile ilikuwa ni kazi ndogo sana kwake. Alimwahidi kumsaidia kuifanya hiyo kazi. Alimwambia ampeleke Malaika ili waweze kuongea naye vizuri ni wapi wanaweza kumpata Madeline kirahisi. Dula alikubali, ila alimwomba atakapokuja naye asionyeshe dalili zozote kama wanafahamiana. Walikubaliana hivyo na kila mtu aliendelea na majukumu yake ya kila siku. Ilipofika usiku, Dula alimpigia simu Malaika na kumtaarifu kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Ila wanatakiwa wafike Tandika asubuhi kuonana na mkubwa wa kikundi ili wajue wanaifanya vipi ile kazi. Malaika alifurahi sana kusikia habari ile na alimwahidi kesho asubuhi na mapema wakutane Ubungo Plaza kwa ajili ya safari ya kwenda kuonana na mkuu wa kikundi cha wavuta bangi. Kama walivyopanga, asubuhi na mapema Malaika alikuwa tayari pale Ubungo Plaza akimsubiri Dula aliyechelewa kidogo kutokana na foleni ya magari kuwa kubwa sana siku hiyo iliyosababishwa na ujio wa rais wa Marekani nchini. Zilipita kama dakika 45, Dula alifika pale. Bila kupoteza muda, Malaika aliingia kwenye gari ya Dula na walianza safari ya kuelekea Tandika. Kutoka Ubungo Plaza kuelekea Tandika hawakutumia muda mrefu kwa sababu kulikuwa hamna foleni ya magari tena. Walitumia takriban dakika 30 kufika Tandika. Dula aliegesha gari yake pembezoni mwa barabara. Walishuka na kuanza kuingia ndani ya mitaa. Ilikuwa ni uswahilini sana. Kama ulikuwa mgeni maeneo yale, si ajabu ungejikuta chooni kutokana na nyumba kujengwa bila mpangilio maalum. Malaika ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufika maeneo kama yale katika maisha yake yote. Muda wote alikuwa akishangaa sana na kujiuliza watu wanawezaje kuishi katika mazingira kama yale. Aliogopa sana, muda wote alitembea nyuma ya mgongo wa Dula. Kwa kuwa Dula alikuwa mwenyeji katika mitaa ile, walitumia muda mfupi sana kufika katika makazi ya Mankila. Walinzi wa Mankila walikuwa wameshapewa maelekezo. Wakimuona Dula anakuja na mgeni, basi wampokee kama mgeni mwingine, wasionyeshe kama wanamfahamu, na ndivyo alivyofanya. Baada ya Dula kufika na Malaika, walimkaribisha vizuri, kisha walimfuata kiongozi wao mkuu. Karibuni sana. Wewe ndio uliyenipigia simu jana na kunitaarifu utafika leo? Mankila alimuuliza Dula kama amfahamu. Aliongea huku akimwangalia machoni. Mankila alikuwa na sauti fulani hivi bezi yenye mkwaruzo alivyokuwa akiongea. Malaika alitetemeka kwa uoga. Ndiyo kiongozi, mimi hapa. Dula alimjibu kwa sauti ya upole kisha aliendelea. Kama nilivyokuelekeza jana, basi huyu ndiye msichana mwenyewe. Nafikiri atakueleza kwa undani kabisa adui anaitwa nani na anapatikana wapi. Dula baada ya kumaliza kumjibu, alimkaribisha Malaika atoe maelekezo kuhusu Madeline na watampatia wapi. Kabla hajaongea chochote, Mankila alimkatisha kwa kumwambia, kabla hujatoa maelezo, tunaomba picha ya huyo mtu, maana hatuwezi kwenda kufanya kazi tukiwa hatumjui huyo adui tunaenda kukabiliana naye. Na kama hauna picha, naomba muondoke mara moja. Mankila aliongea kwa sauti ya ukali na ya kibabe zaidi. Malaika hofu ilizidi kumtawala moyoni mwake. Alitetemeka sana, alitetemeka sana kiasi kwamba hata kutoa picha kwenye mkoba wake alishindwa. Ilibidi Dula amsaidie. Alipoitoa ile picha, moyo ulishtuka kidogo. Mapigo ya moyo yalianza kwenda kasi, kwa maana alikuwa mzuri sana. Macho yake yaligenda kidogo kwenye picha Madeline. Alimuonea huruma sana Madeline. Alijua muda si mrefu atakuwa marehemu pamoja na uzuri wake aliokuwa nao. Alimkabidhi ile picha Mankila. Hali iliyomtokea Dula ilijirudia na kwake pia. Pamoja na kuwa hapendi wanawake na aliwachukia sana, kwani ndio waliosababisha kifo cha baba yake mzazi. Lakini alipoona ile picha ya Madeline, hakuwa tayari kumuua. Lakini kwa sababu ya kulinda kazi yake na pia kumsaidia rafiki yake ili aweze kumpata mwanamke wa ndoto yake, ilibidi aikubali ile kazi. Kwa hiyo huyu ndio mhusika? Mankila aliuliza kwa mara ya pili. Hakuamini kabisa. Malaika alijibu kwa sauti ya kujiamini, ndio huyo huyo, hakuna mwingine. Unahitaji hii kazi ifanyike lini? Na huyu dada tutampatia wapi? Mankila alizidi kuuliza. Hata kesho kama itawezekana, nitafurahi sana. Huyu kunguni anaishi hostel za ndani, lakini inaweza kumtumia mtu kumtoa ndani ya mazingira ya chuo na kumpeleka sehemu ambayo mnaona itakuwa rahisi kwenda kumteka. Malaika aliongea kwa kujiamini kabisa. Alipanga kumtumia Sifros katika mpango wake wa kumtoa Madeline ndani ya mazingira ya chuo. Alianzisha mazoea na Sifros kwa makusudi ili aweze kupata taarifa za Madeline kiurahisi. Wazo zuri. Cha kufanya wewe, andaa kama sherehe hivi, mfanyie pale Migombani Survey. Ikifika saa 2:30 usiku, mpigie simu huyo rafiki yako, ukimwomba aje na rafiki yake kwenye sherehe yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Vijana wangu watakuwepo maeneo ya hapo. Wewe akiwa njiani, nitumie ujumbe kunitaarifu ili mimi niwape taarifa vijana wangu. Hii ni kazi ndogo sana, usiwe na shaka kabisa. Unahitaji nini kama ushahidi wa kazi yako imefanyika? Tukuletee kichwa chake au mwili wake, na wewe ndio utaenda kuuzika. Mankila aliongea. Hapana kaka yangu, mimi nawaamini kabisa. Mkimaliza kazi, kila kitu mtajua nyewe wenyewe mfanye nini. Mimi sihitaji tena kumuona katika maisha yangu. Malaika alimjibu Mankila. Sawa dada, lakini hatuwezi kufanya kazi bila malipo hata siku moja. Ni lazima utulipe pesa yote ndio tufanye kazi yako. Haina shida. Kwani ni shilingi ngapi kwa hii kazi? Kwa hii kazi gharama yake ni milioni 10 za Kitanzania. Mankila alimjibu. Kabla Malaika hajajibu chochote, Dula aliongea kwa mara nyingine baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu akisikiliza mazungumzo yao. Haina shida, hiyo pesa nitailipa sasa hivi. Alitoa cheki na kuandikia kiasi kile walichokitaja. Baada ya kukamilisha malipo, waliruhusiwa kuondoka na kukubaliana watafanya kama walivyokubaliana. Malaika alionekana na furaha sana iliyopitiliza siku hiyo. Alimshukuru sana Dula kwa kumsaidia. Hakujua mipango iliyokuwa ikiendelea kichwani kwa Dula ni hatari sana. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Maskini Madeline anataka kuuliwa. Je, hiko kifo kitafanikiwa kumpata Madeline? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Moda T ama ModelTiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kitaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Sebastian Gasa, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.